Katika mambo yote ambayo tunatakiwa kuanza nayo kuyafanya tukiwa ndio kwanza mwanzo wa mwaka,
Among all things that you are supposed to begin with, to do them while we are still in the beginning of the year.
jambo la kwanza ni Mungu. Amesema vyema sana
The very first thing is God. She said it very well.
sana. Acha kila ambacho kinakuja kwako au kinaanza kwako
Let everything that comes to you or that begins with you
kianze kwenye msingi ambao ni Mungu mwenyewe.
should begin in the foundation that is God himself.
Let God be the source
Acha Mungu awe chanzo
of everything that you do or you plan to do.
ya kila unachokifanya au kila unachopanga kufanya.
Hilo ni jambo la msingi sana.
That's the very important thing.
Fungua Biblia yako kitabu cha Wafilipi, waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi, Wafilipi sura ya kwanza.
The book of Philippians, Philippians chapter 1.
Wafilipi sura ya kwanza,
The book of Philippians chapter 1
mstari kuanzia mstari wa 3, lakini mstari wa msingi sana tutaupata kwenye mstari wa 6.
from verse 3.
It's our main verse, our main scripture.
Mstari wetu wa msingi.
Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, kila niwakumbukapo. Siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Mstari wa 6, nami niliaminilo ndilo hili, nami niliaminilo ndilo hili. I have confidence in this.
Nina ujasiri katika hili.
I have confidence in this,
Nina ujasiri katika hili.
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema, yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kuna faida ya jambo lolote lile ambalo unalifanya likiwa limeanza na Mungu.
There's a benefit of anything that you do if God has begun it.
Faida yake ni kwamba kama ni Mungu amelianzisha, basi Mungu atalimaliza.
Its benefit is that if it's God who has begun it, God will accomplish it.
Basi Mungu atalifanya lifanikishe.
God will make it prosper.
Mungu ana kawaida ya kwamba anapoanzisha jambo lolote lile, jambo hilo lazima liishe.
God has a tendency that when he begins anything, it must finish.
Jambo hilo lazima lifanikiwe. Mungu hajawahi kufeli kwenye mpango wake wowote ule.
It must prosper. God has never failed in any of his plans.
Ukiona kuna mpango umefeli, jua huo mpango haukuanza na Mungu.
When you see there's a plan that has failed, that plan did not begin with God.
Lolote lile ambalo unataka kufanya, unataka kuanza, let it begin with God.
Anything that you want to do, you want to begin it. Acha lianze na Mungu.
Maana yake Mungu awe kipaumbele chako kwenye maisha yako kwa lolote lile ambalo unataka kulifanya.
It means God should be a priority in your life, in anything that you want to do.
Usifanye au usianze kama Mungu hajahusika.
Do not do or don't begin if God is not involved.
Usifanye au usianze kama haujamshirikisha Mungu.
Do not do it or don't begin it
Wangapi wananielewa?
if God is not concerned in it.
Usifanye jambo lolote lile kama halijaanza na Mungu.
Do not do anything if it has not begun with God.
Kuwa na uhakika zaidi kwamba hili jambo lazima lifanikiwe, lazima nione matokeo.
Have more of assurance that this matter, it must prosper.
Kwa nini?
I must see results.
Kwa sababu nimeanza na Mungu.
Why? Because I've begun with God.